Sababu tulipokuwa na mtumishi Msokwa, nimewahi kufanya semina hapa, tumewahi kufanya mkutano hapa. Nashukuru mtumishi wa Mungu marehemu tulifanya naye tupale Tunduma mpaka ninashukuru kwa sababu mambo yanaendelea vizuri pale. Ingawa saizi nataka niende nikaangalie, je, vinaotaje kama msese wanavyoenda kama vinavyoota. Muda wote yani mkae chonjo kwamba muda wote nakuja kuangalia pale. Tuwe. Ninachotaka kusema kwamba jamani, Mungu awabariki sana mnapoendelea kumtumikia Mungu. Ingawa mwasiri majina mengine kamanda sijui Lungwe, yani ukaenda nyumbani kwa wanasema Kosovo, yani hayo ni mambo mengine. Zee lilo kubwa jina mchungaji Kosovo, mchungaji Kosovo, yani ndio limezidi sana kwetu.
Amen.
Ndio limezidi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ananipenda.
Amina.
Mimi wa Mungu amesema tusikize neno la Mungu kwa ufupi. Nitamani sana kwamba ili neno ambalo tunaenda kujifunza, wale wengine ambao wako nje wangeingia. Na ninashukuru kwa nimeona vijana ambao tuendelea wamekuja wachungaji. Huyu nani kijana dunia. Tuone Mungu anasema nini. Na mstari wa kwanza, baadaye tutasoma mstari wa 6.
Waebrania 11 mstari wa kwanza nakwenda kusoma katika jina la Yesu. Basi imani, mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Ukitaka kwamba upate imani, chanzo chake ni kufanya nini?
Kusikia.
Yaani wewe uwe ni mtu hatari sana.
Amina.
Chanzo chake ni kuwa makini kusikia. Mtu yeyote anayesikia, mtu yeyote anayesikiliza neno la Mungu, huyo mtu ni wa hatari sana.
Amen.
Maana yake yuko tayari kutafuta vitu ambavyo tuongezee imani. Ina maana walikuwa yani walijizania kwamba wanayo ndogo waongezewe nyingine. Lakini Yesu akasema ninyi mungekuwa na imani ndogo mungefanya mambo makubwa. Maana yake hamna imani na ndogo hiyo ambayo mnasema tunayo, hamna nayo.